Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia sasa kwenye buswati letu la Kiswahili Longalonga, ambapo hii leo nimekuuliza, je, umejifunza nini kwenye Longalonga mwaka huu? Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Hebu tueleze maneno yale umejifunza kwa Longalonga hii mwaka.
Mwaka huu nasema nimejifunza neno mkambani ambayo ni aina ya miti.
Longalonga, hiyo jina peke yake.
Vitu mingi lakini siwezi kumbuka.
Ni neno gani umejifunza kutoka kwa Longalonga?
Jina ya kuita avocado kwa Kiswahili.
Hii kilemba ile ya kuku ile inakuaga hapa ya kilemba. Nikajua hiyo ni kilemba ile ya kuku ya jogoo, na nikajua hiyo kilemba watu wanajifunga makorino na makalasinga.
Nimejua mask kwa Kiswahili inaitwa barakoa.
Nimesoma maneno ya ma na mwa kupitia kwa Mnene Nyaga.
Nimejifunza jinsi ninavyostahili niimarishe lugha ya Kiswahili.
Bwanyenye ni mtu mwenye tumbo kubwa na akona mali.
Labda chumba cha kula.
Pronunciation ya maneno.
Majina ambayo yanaishia na maneno kama cha, kuna ga.
Mnashindana, mnamalizia maneno kama ya ba, ya ma, ya ga na zinginezo.
Saa zingine nikisikiza hiyo kipindi pia mi hupatanga motisha, najikaza naendelea na kimaisha tu.
Mtu mwenye tumbo kubwa nikajua kwa Kiswahili anaitwa bwanyenye.
Kamati ya watu wengi.
Ile kitu ya mahindi hapa juu nilisikia na Nuhu Bakari yaitwa gara.
Nimesoma mashairi zaidi kupitia Nuru Bakari na nikaelewa tayari huyu anaitwa Kashirima Kapombe anafununua sana zaidi ya maneno ya Kiswahili.
Lakini ni Mashirima, Kashirima.
Yaani sijui kwa nini aliweka kaa, lakini sawa tu.
Kativi kake kadogo.
Haya, sasa kuna lile neno ambalo nilikuwa najua hakuna mtu atalisahau, bwanyenye.
Mnene alikuwa hapa tu.
Na tulitoa maana tatu
kabisa, kwa sababu huyo mwenye mali, pili mtu ambaye ana kitambi kemba kinachojaza. Mimi hayo mawili nayakumbuka kabisa.
Alafu pia ni sifa za mtu mwenye hela.
Basi
mtu mwenye mali nyingi. Na pia mtu ambaye anapenda kustarehe.
Bila shaka.
Ukiwa na mali starehe yaja.
Yes. Na kuna hili neno ambalo pia limekumbukwa na mmoja, mkamba. Wakati tukilieleza tulitoa maana ya mkamba na mkambaa.
Ndio.
Bakari.
Ndio. Mkamba ni ugonjwa, pneumonia, homa ya mapafu au vidonda vya kifua. Ndio mkamba. Alafu tukija kwenye mkambaa ni aina ya mti ambao unaitwa jina lingine unaitwa mgunga, acacia tree. Kwa hivyo na majina mawili, mkambaa au mgunga.
Na pia kuna neno lingine ambalo ametumia, ile sehemu ya mahindi baada ya kula mahindi.
Kile kigunzi.
Geshakwe.
Yaani ukijamaliza kinabaki hicho kigunzi. Na wengine wanakisaga kinakuwa chakula cha ng'ombe. Na kuna yule amenifurahisha sana kwa sababu alisema kilemba cha kuku. Lakini ule ni undu.
Ule ni undu.
Kile chekundu ambacho kiko hapa juu ya kuku. Anafanya fanya hivi kinacheza cheza. Si kilemba, kilemba ni cha mtu.
Na hapo kwenye magunzi niguguta pia, lakini kuna mtu akataja ngara. Ngara ni ule yale mashuka, ule mchele wa mahindi wa kiume, mbegu za kiume za mchele wa mahindi ndio zinaitwa ngara kwa Kiswahili.
Na pia kuna neno moja ambalo lilizua mjadala tukapigwa vita sana kuhusu kitamvua na barakoa.
sana, Aiwa.
Bakari.
Naam, mask. Ama kwa kweli tulitaja hapa kwamba mask ziko karibu aina 10. Lakini maana na matumizi yake ndio tofauti. Kwa hivyo jina kitamvua ndio likawa jina geni katika kuzungumzia kuhusu mask. Na ikawa tumetoa uainishaji wake, utendakazi wake. Kwa hivyo ikawa barakoa ni kisawe. Jina halisi kitamvua, barakoa au maski kisawe.
Na hilo neno limenikumbusha wakati mmoja tulipokuwa kwenye kikao cha UKIDU, chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani, ambapo kuna wengine walitaja COVID-19 kwa Kiswahili kuwa ugonjwa wa virusi vya corona 19. Kwa hivyo kaita uviko 9.
Uviko 19.
Uviko 19, uviko 19.
Sijui kama mnakubaliana.
Unajua ni jina la mjadala, manake tatizo ni kwamba WHO ina zile code ambazo inatoa ama misimbo ya majina mbalimbali kama vile AIDS, kama ikaja ukimwi. Kwa hivyo corona ilitokea mwaka jana, ilianza mwaka jana. Kwa hivyo ile 19 ni mwaka, lakini hii COVID ni kitambulisho ama msimbo wa kimatibabu na kimataifa.
Yani coronavirus disease of 2019.
Disease. Ndio huo msimbo sasa watu wengine wanataka kuuacha ubakie.
Na ukweli ni kwamba ukiwasikiza madaktari watakwambia hii tunayoijua ndio tunaita corona.
No.
Vile virusi vingine ambavyo hutupa homa pia ni aina ya virusi vya corona, lakini si hii ya COVID-19.
Ya virusi.
Kwa hivyo ni swala la mjadala
Kwa hivyo hata hiyo uviko ni swala la mjadala.
Uviko 19.
19 ni swala la mjadala.
Pia mimi nilijifunza mwaka huu uviko 19.
Bila shaka. Bila shaka.
Haya, nadhani sasa umetimu ule wakati wa kuingia kwenye sehemu yetu ya Nipe Nikupe, ambapo mtazamaji anapokezana maneno na Munene Nyaga.
Naam.
Munene, hebu tueleze leo tunapokezana maneno gani?
yanayoisha na pa.
Maneno yanayoisha na pa. Tuko naye Kipchirchir kutoka wapi? Hujambo?
Jambo.
Unatupigia kutoka wapi?
Toka Uasin Gishu.
Aha, haya, Munene.
Haya, Kipchirchir, maneno yanayoisha na pa.
Ya. Pa.
Pa. Kwa mfano chupa.
Papa.
Asante. Ogopa.
Makwapa.
Asante. Mshipa.
Mfupa.
Lipa.
Ipa.
Hepa.
Kipchirchir anaonekana amekwama.
Amejaribu sana.
Lakini umejaribu sana, amepata 4,
Umejaribu
Nimejaribu.
5.
baba, uko safi. Asante.
Amejaribu sana.
Asante sana Kipchirchir kwa kushiriki Nipe Nikupe. Moja kwa moja sasa tuingie kwenye shairi la Bakari.
Na basi mpenzi mtazamaji, mahali umefika ni kwamba sasa nimekutungieni shairi la kuhusu Disemba na holiday. Nasema hivi: umeshafika wakati wa kwenda kujivinjari, ndiyo muda baidhati wa kutulia vizuri. Mungu kakupa bahati waishi bila ghururi. Mwezi huu wa Disemba, mwenzangu wacha mapepe. Fanya hima utulize, yebaki mahala uliko. Shamba usijikimbize, janga hili lina mbeko. Korona usisambaze kijijini uendako. Mwezi huu wa Disemba, mwenzangu wacha mapepe. Iwapo utasafiri basi vaa kitamvua, na ukiwa kwenye gari na utake kuchemua, kiwiko weka tayari ya penge huko mafua. Mwezi huu wa Disemba, mwenzangu wacha mapepe. Na tabia za mjini usipeleke shambani. Watu hukosi wahuni, wageni huwathamini. Jirani hadi jirani wanajuana kwa ndani. Mwezi huu wa Disemba, mwenzangu wacha mapepe. Na watakia salama wapenzi wa longalonga, atujalie karima, kwa pamoja tutasonga. Hakuna kurudi nyuma, meli imeng'oa nanga. Mwezi huu wa Disemba, mwenzangu wacha mapepe. Na basi hapo ndipo mwisho wa shairi letu mwezi huu wa Disemba, mwenzangu wacha mapepe.
Tunakutakia usiku mwema.